Kwa hiyo nadhani hiyo pia ndio ilioniokoa sana. Watu wengi walijaribu kujaribu kutengeneza vitu tu Barakah asionekane ni the best. Yaani vingi sana vimetengenezwa 2017. Kwa haukuwa mwaka mzuri naweza kusema kwangu sana. Wala haukuwa mwaka mbaya sana, kwa sababu pia ujue mabaya ndio yanakukomaza kiakili na kufanya uweze kufikiria ufanye nini au mabaya ndio yanaleta njia ya kuweza kutatua matatizo. Kwa pasipokuwepo na mabaya huwezi ukakomaa wala huwezi ukawaza nini cha kufanya utatue matatizo yako. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka ambao upo katikati, mzuri mbaya. Yeah.
Na pia ulitoa dili ukasema kuna milioni 3 kwa yule ambaye ataweza kuondoa figisu figisu za namna fulani kwenye YouTube. Alipatikana yule?
Hajapatikana wala.
Ina maana maiti wetu wameshindwa kuichukua milioni 3 ya Barakah eh?
Huyo IT nadhani anayefanya alikuwa anafanya mchezo mbaya kwenye YouTube yangu, nahisi ni hatari sana.
Hatari sana. Na kufanikiwa bado kuweza kusolve tatizo.
Hatukufanikiwa, tumestop kidogo hizo mambo. Kuna naangalia option nyingine ya kuweza kuitatua hilo tatizo na kuweka video zangu sehemu salama zaidi. But mimi nahisi ni hawa hawa watu tu hawa ambao wanasimamia ma copyrights nini, ni hawa hawa. Yaani nahisi kuna ni hawa watu, yani kuna kitu hapa hapa kinachoendelea, lakini nashukuru Mungu ilifahamika kwa sababu mimi unajua nimetoka sehemu yakawa naongelewa viliongelewa vitu vingi sana. Kwa hiyo hata kama utanifanyia mimi ubaya, utanifanyia figisu, Watanzania wanajua kama hili ni figisu so real. Viewers wangu bwana nafika mpaka 700,000. Alafu ukija ukaangalia in reality wanasoma zero. Mara wanashuka tena mpaka 40,000. Lakini ukienda kuangalia kabisa ni ma IT walikuwa wakiangalia kwenye YouTube yangu na sina views hata moja. Lakini ukiclick huku kwenye link na kupeka inaonyesha labda niko na 50,000. Ambao 50,000 baada ya masaa kadhaa wanashuka na kuwa 40,000. Kwa hiyo kuna mchezo ulikuwa unafanywa. Yeah.
Wamekurudisha nyuma kiasi gani? Kwa sababu unajua sasa hivi ingawa mashabiki wako pia walikuwa wana view, wanaangalia video zako, pia ni sehemu ambayo inaingiza kipato kwa wasanii kwa sasa hivi. YouTube ina mchango mkubwa. Sasa ukiangalia wamekurudisha point kiasi gani kwenye project zako, na kwa sababu kuna muda ulikuwa unataka utumie nguvu nyingi sana kuweza kutetea hiyo haki wakati ulikuwa unataka kufanya kazi nyingine.
Kiukweli kabisa imenirudisha nyuma sana. Yeah, imenirudisha nyuma ile YouTube imenirudisha nyuma sana, kwa maana mimi ni mtu ambaye nilikuwa naweza kupiga 1M views hata per 1 month, 2 month, nikapiga kabisa hata milioni 1 views, hata 900,000, 800,000. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo, hizi video zangu mbili nilizotoa ambayo ilikuwa nipe nguvu na sometimes, yeah, ilikuwa yani hazipandi views wana stuck kwenye 50, wanarudi chini, wanarudi kwenye 20, 30.
50,000 hata underground yani hao yani views
Hata underground amenipita, can you imagine?
ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Upumbavu tu, lakini naweza kusema ni upumbavu kwa sababu ujue unakuwa unajidanganya mwenyewe, udanganyi mtu yoyote. Unapotaka kulazimisha kwamba Barakah fanbase yake ya mashabiki imeshuka, na wakati kuna msanii mchanga hajulikani hata da tu, watu kibao wamfahamu, anapata mpaka views 250,000, 300,000. Alafu Barakah mwenye fanbase kubwa almost karibia East Africa na anaelekea Africa, unaambia eti na views wachache vile, unakuwa unajidanganya wewe, kwa sababu watu washajua kama ni tunadanganywa, kama kuna mchezo anafanyiwa huyu msanii wetu na kuna vitu vina. Kwa hiyo unakuwa unajidanganya mwenyewe, mimi still bado haijanipunguzia chochote. Yeah, mimi hainipunguzii chochote kwa sababu unakuwa unajidanganya wewe na ni upumbavu tu pia naweza kusema.
Kuna wakati ulimtaja MX.
Anaweza kaa pia ni miongoni sana mwa watu ambao walihusika juu ya hili. Yeah.
Una plan ya kwenda labda Vevo kubadilisha mpango wa YouTube za kawaida, kutafuta namna nyingine ya kuweza kusolve tatizo, kwa sababu mwisho wa siku ndo maisha yako, muziki ndo maisha yako.
Tunalifanyia kazi hilo. Tunalifanyia kazi hilo na tunaliweka sawa. Nadhani very soon video yangu kuanzia sasa hivi tukaanza kufuata after Nipe Nguvu itakuwa iko Vevo. YouTube tumeona kuna ushenzi ushenzi fulani unafanyika. Kwa hiyo, yeah.
2018 sasa ikoje kwa upande wako baada ya 2017, kama ulitengeneza misingi mingi kuja na label bana, sasa hivi linitambulisha Naji, limetambulisha msanii mpya hivi karibuni na siku mbili na project mpya eh?
Na msanii ni vitu vikubwa sana kwenye muziki. Unajua kwenye muziki pia si tu mafanikio ya pesa ni, lakini pia kuacha watu ambao unaona kabisa nimewatengeneza mimi na tayari ni hiyo ni stage. 2018 unaiangaliaje sasa kwenye muziki wako?
2018 ni mwaka ambao nadhani wa kufanya revolution na kuwathibitishia kama Barakah so mtu wa kawaida, kwamba hii dhamana ambayo wamenipa mashabiki zangu nahitaji kurespond kwa kufanya kazi nzuri. Yeah, kufanya kazi nzuri na kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinawapendeza. Tuachane na 2017 ma scandals manini, vitu kibao ambavyo vilikuwa vinatengenezwa mradi tu Barakah achafuliwe naonekane sio mtu mzuri kwenye jamii au mbele ya macho ya jamii. Najua ilikuwa ina disappoint sana mashabiki zangu wengi ambao wana mapenzi real kwangu. Sababu kuna mashabiki tu alafu kuna mashabiki ambao wana mapenzi kabisa ya ndani. Kwa wale mashabiki wenye mapenzi ya ndani ilikuwa ina disappoint sana, wengi walikuwa wananifuata hata DM inbox wananilalamikia. Kwa hiyo 2018 tunataka tuithibitishie Tanzania yupi ni yupi na yupi ni yupi. Sasa hakuna maneno tena, ni kazi tu, ni kutoa kazi nzuri na tushindane kwenye ubora wa kazi, tusishindane kwa kushushiana views. Wewe kama unamiliki msanii wako na unamwaminia, toa ni nyimbo kali, tushindane kwa kazi nzuri, tusishindane kwa figisu za kubaniana baniana mara kwenye media mara si kwenye views kwenye nini. Yani haiwezi kusaidia chochote as long mimi na kazi nzuri man, itatoboa tu. Sometimes imefanywa kila aina ya figisu, lakini ni miongoni mwa biggest song in Tanzania na East Africa. Imetoka ina one month ago, lakini nimeenda Nairobi, watu wana perform, watu wanaimba, yani watu wana enjoy kuimba mziki. Kwa hiyo yani hata kama utanibania kwenye views, as long nyimbo yangu nzuri mimi itaenda tu. Haiwezi kukufanya wewe eti ndio ikawa chance au sababu yako ya kuweza kunifanya kurudisha my music career nyuma. Hautaweza. I promise you hautaweza, na hautaweza kwa chochote kile, hautakaa ukaweza, kwa sababu na mishipa mingi ndani na kazi nyingi nzuri ndani, na naamini katika kazi nzuri tu ndio inanipa dhamana ya mashabiki wangu, lakini sio promotion, sio everything. Najua ni kazi nzuri ndio itafanya hata DJ sitamconvince DJ apige nyimbo yangu. Kwa hiyo 2018 ni kazi nzuri tu, mimi ndo nachoamini.